Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Asante sana. Naitwa Rogatus Hussein Mativila, ni mtendaji mkuu wa Wakala ya Barabara Tanzania, yani TANROADS. Tupo hapa, tumekuja hapa kwa ajili ya kusainiana mkopo tuseme wa mkopo nafuu kutoka Benki ya Dunia, ambapo Waziri wa Fedha na Mipango amesainiana na wenzetu wa World Bank. Katika signing hiyo kulikuwa na miradi miwili kwa ajili ya fedha hizo zinazotolewa na World Bank. Mradi mmoja ni wa mambo ya umeme vijijini REA, lakini mradi mwingine ni wa uendelezaji wa bonde la Msimbazi. Lakini sisi kama TANROADS kwenye uendelezaji ule wa bonde la Msimbazi tunaingia kwenye component ya ujenzi wa daraja ambalo litainuka zaidi pale Jangwani kwa ajili ya kuzuia mafuriko. Mtakuwa mmeona mara nyingi pale kulikuwa na mafuriko hasa miaka ya karibuni baada ya wananchi wengi kujenga sana kwenye ule mto Msimbazi. Kwa hiyo kukawa kunatokea mafuriko kila mvua ikinyesha, na wakati mwingine mvua inaweza isinyeshe Dar es Salaam ikawa imenyesha huko Kisarawe, mkakuta maji yamepita juu ya barabara na ikawa mawasiliano yamekatika kutoka huku nje ya mji kuja mjini. Kwa hiyo sisi TANROADS tutajenga daraja pale katika fedha hizi ambazo zimetolewa na World Bank. Daraja hilo litakuwa na urefu wa mita 390, litanyanyuka juu kutoka kwenye usawa wa barabara iliyoko pale kama mita 6 hivi kwenda juu. Kwa hiyo tunategemea kwamba hakutatokea mafuriko tena, kwa sababu pia ule mto kwa urefu wa kilomita 1.8 kwenda juu na kilomita 1.8 kushuka chini utaboreshwa kwa kujengewa kingo. Utajengewa kingo za zege ambapo kutakuwa sasa unawepo mchanga ambao utakuwa unatolewa. Mchanga unaweza kuwa safi kutumika hata kujengea. Lakini wenzetu wa upande wa ofisi ya Rais TAMISEMI wao wataboresha ile ndo wanasema DMDP, Dar es Salaam Metropolitan Development Project, ambapo anasema, nafikiri mmemsikia Mheshimiwa Makamba akisema kwamba basi yale mafuriko pale Jangwani yataisha pale Yanga, na kwamba kunaweza kuwa na hata uwanja wa kuchezea mipira. Kwa hiyo pale wa kuchezea mpira. Kwa hiyo pale wataboresha wenzetu wa TAMISEMI kupitia TARURA. Sisi tutajenga hilo daraja kama TANROADS. Sisi mgawanyo tulioambiwa hapo ni kwamba tutapata milioni USD milioni 63.3. Ndio hizo fedha zitahusisha ujenzi wa daraja lile, zitahusisha usimamizi, litahusisha kuhakikisha kwamba lile daraja linapendeza, yani kuwepo consultant wa kusimamia pamoja na ujenzi wenyewe. Kwa hiyo sisi tutapata milioni 63.3 USD. Sisi kama hivi sasa hivi tutatangaza tenda kwa sababu tayari kuna conditions tu kidogo ambazo tutazikamilisha na benki, then tutaanza kutangaza tenda. Sisi tenda zetu tukitangaza sana sana miezi mitatu tutakuwa tumeshapata mkandarasi. Kwa hiyo matarajio yetu kwamba mwakani hata mwezi wa 4 2023 pengine ujenzi unaweza kuanza. Na kwa ujenzi wa daraja la ukubwa kama ule, kwa uzoefu wetu naweza kajengwa ndani ya miaka 2 hadi 3 maximum.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.